Shughuli za mabunge ya kaunti zinatarajiwa kurejea kikamilifu baada ya wawakilishi wadi kusitisha mgomo wa miezi mitatu kutoa nafasi kwa kamati ya bunge la seneti kuhusu ugatuzi kushughulikia maslahi yao. Mgomo huo, mtazamaji, umelemaza shughuli za bunge katika kaunti kadhaa huku wawakilishi wadi wakidai nyongeza ya mshahara. Abdiaziz Hashim anatueleza taarifa hii kwa kina.
Shughuli za kawaida katika serikali za kaunti zitarejelewa sasa. Hii ni baada ya wawakilishi wadi kukubali kurejelea vikao vyao kwenye mabunge mbalimbali.
Kwa hivyo we are not calling off the strike. Kile tumefanya ni kwamba tumepatia Senate mwezi moja ili iweze kuwa ili tuambie progress. If at all there is no progress, definitely we go back to our strike.
Wawakilishi wadi wamekuwa wakizozana na tume ya mishahara na marupurupu SRC kwa muda wa miezi mitatu kuhusiana na marupurupu, na sasa wawakilishi wadi hao watairuhusu kamati ya seneti kuhusu ugatuzi kuchunguza malalamishi yao, na watakapopokea mapendekezo ya seneti wataamua hatua watakayochukua.
All assemblies zitakutana tena ili ziweze kuendelea mambo ya budget, mambo ya planning na mambo ya oversight. Ndiposa tunasema ya kwamba tulisema ya kwamba pesa za MCAs zirudishwe pahali zilikuwa. Hii mambo ya tukata mshahara, na umeona hii mambo ambayo tunakuja kuangalia ya oversight haiwezi fanyika mtu akiwa hana mileage.
Wawakilishi wadi hao walikuwa wamesitisha kupitishwa kwa miswada muhimu inayoathiri kaunti na watu wanaowakilisha, zikiwemo bajeti za kaunti, na hivyo kutatiza shughuli katika zaidi ya kaunti 20. Wawakilishi wadi wanataka mishahara ya kuongezwa kufikia asilimia 40 ya mshahara jumla wa magavana ambao kwa sasa ni shilingi 924,000. Hii itaongeza mshahara mwakilishi wadi hadi shilingi 390,270 kwa mwezi. Kwa sasa mwakilishi wadi hulipwa mshahara wa shilingi 144,375 unaojumuisha mshahara wa kimsingi wa shilingi 86,625, marupurupu ya nyumba ya shilingi 45,000 na marupurupu ya usawazishaji ya shilingi 12,750. Katika nyongeza itakayoelezwa kwa awamu mbili, wawakilishi wadi watapokea mshahara wa jumla wa shilingi 164,588 katika mwaka wa kifedha wa 2024 mwaka 2025, 12,750 katika nyongeza itakayoelezwa kwa awamu mbili. Wawakilishi wadi watapokea mshahara wa jumla wa shilingi 164,588 katika mwaka wa kifedha wa 2024 mwaka 2025. Hata hivyo, wamepinga nyongeza hiyo wakisema si ya haki.
And we deserve to get what we are requesting for. But at the same time, we realize of the hard economic times that the country is living in at the moment. And we must also live to the reality that we must work for Wanjiku, who gave us this work.
Hata hivyo, mwenyekiti wa tume ya SRC Lyn Mengich alipinga shinikizo zao za kuongezwa pesa. Mengich aliarifu kamati ya seneti kuhusu ugatuzi inayoongozwa na seneta wa Wajir Abbas Mohamed kwamba nyenzo za kutathmini ajira zinazobainishwa kwenye katiba na sheria ya SRC ya mwaka 2011 hazitegemei mshahara wa gavana na hivyo haziwezi kutumiwa kuamua mishahara ya wawakilishi wadi.
We use job evaluation as the methodology to help us to assess the relative worth or the comparative worth of jobs in the public service.
Abdiaziz Hashim, Darubini.